Usimwamini. Usimwamini. Hata usimpe hata dakika moja kusikiza. Macio metagwo matũhũhũ. Maana kama huyo mtu hahubiri neno, macio ni matũhũhũ enamo. Haleluya. Kwa sababu neno linasema wazi ya kwamba ishara hizi zitaandamana nao hao waaminio. Watashika nyoka, hata wakikanyanga kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Alafu ukaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ wewe ndũrĩ na hinya wa kũhoera mũndũ. Na maandiko imesema aaminio. Kama unamwamini Mungu na kuna mgonjwa, umwekelee mikono, atapona. Bwana asifiwe. Hivyo tu kwa wewe waaminio. Na nimerudia mara mingi nikisema ya kwamba sio pasta, sio kiongozi wa kanisa, ni yule ambaye anaamini. Bwana asifiwe. Si uko hapo kwa sababu unamwamini Mungu. So mambo hii ambayo imeandikwa ni yetu. Haleluya. Ni sisi Mungu anazungumza nasi. Umepewa nguvu ya kuambia jambo na ndũgũthumbũra tũtikũgia. Na linakuondokea kwa sababu uko na nguvu. Lakini usipojielewa, na maana hapa ndio kuna shida. Usipojielewa mtasumbuana na shetani. Maana haujielewi. Agũkũhũra piũ akunine. Maana hauelewi kile ambacho umebeba. Shetani anaga vision. Ndio inakuwa na vision. Shetani ana vision, ana depend kwako. Haleluya. Maana ukiangalia pale mwanzo vile ambavyo ile style alienda naye pale katika shamba la Eden, utagundua hana vision. Shaitani ndoĩ rũciũ rwaku, adipendaga na ũrĩa ũramwĩra. Bwana asifiwe. Maana hapo ndio atapata nafasi. Na Yesu pia kwa kama hajapata nafasi. Haleluya. Kwanza ndio unasikia venye anakuja. Maana alikuwa anataka apate jibu kutoka kwa Hawa. Sasa akanimwĩtĩkĩtie kũrĩa matunda maya mothe. Unasikia ile yangu anakuja nayo. Akanimwĩtĩkĩtie kũrĩa matunda maya mothe. Ehe, nake Eve akimwĩra, ehe, no rĩrĩ nĩ mũrĩtwagiririe. One, bas, shetani akaanzia hapo. Okay, oh. Reke ndĩmwĩre. Mũhĩngĩcĩtwo mũno. Ũyũ amũhĩngĩcĩte mũno. Tondũ unaona itunda rĩrĩ mwarĩa kwanja anakuja anaweka makosa, unaona sasa kitu cha uongo sasa ni ukweli. Wala mtu muongo njia yake inakuwa fupi. Kwa sababu shetani anajifanya kama malaika wa nuru. Sasa unaona akienda pale tena anakuja na hiyo ango. Tondũ nĩ gwĩtua aretua. Nigetha ũmũhe anja ĩrĩa arenda, amenye harĩa akũingĩrĩra. Anga nĩ mwĩtĩkĩrĩtie. Ndaroka direct. Haleluya. Ĩ tondũ ndarenda ũmũrũge, arahũthĩra wara. Na tondũ nĩ aramenya hinya ũrĩa ũhetwo rĩ, no nginya ahũthĩre wara. Kwa sababu ukimjua mbele, hey, mũici ti mũkĩgu oke harĩa etereire. Bwana asifiwe. So letu ni kumwamini Mungu, na kabla hujamwamini unamwamini tena. Bwana asifiwe. Nafurahia kana mama saa zingine akiongea mambo mengine nasikiza, nasikia ingine naiona, ingine mimi mwenyewe nikienda naiona. Haleluya. Kwa sababu amepita katika hiyo hali. Na nikwambie jambo lingine, Mungu anakufundishaga vile, yani anakufundishaga kila mtu kuna venye Mungu anamtrain. Haleluya. Huyu atanenewa hivi, huyu atanenewa hivi, huyu atanenewa hivi. Na sasa unakuta kwamba Mungu anaachilia vipawa kwa watu. Unakuta huyu ni mwinjilisti, huyu ni mchungaji, huyu ni mwalimu, lakini watu wanafanya kwa kazi moja, lakini kwa ango tofauti. Bwana asifiwe. Maana kuna mwinjilisti atakuja. Ucio Ni kukuja akifagiaga. Haleluya. Lakini ukienda kwa mchungaji ni wa kuponya vidonda. Bwana asifiwe. Na kukupembeza mahali kumeumia, unaletwa nini karibu. Ukihuha uki. Naye mwalimu anakutandika akikwambia pita hivi. Anakutandika akikwambia pita hivi. Ukienda hivi anakurekebisha na anakurudisha. Haleluya. Lakini kazi ya mwinjilisti okorwo ndwahonoka weherere. Haleluya. Tutikagiane. Tusisumbuane. Na Mungu anaweza tumia mtu yote. That's why neno limetangulia pale kusema ya kwamba aaminie. Kwa hiyo ni kumaanisha Mungu anaweza tumia mtu yote. Na hakutumii kwa sababu wewe ni mzuri. Ni kulingana na yeye. Haleluya. Kuna siku nilikuwa najiuliza swali simple sana. Si Mungu alitumia punda? Si alitumia punda? Punda yarĩ theru mũno, tiguo? Nĩ handĩkĩtwo tũmĩbuatage. No nĩ amĩhũthĩrire. Si punda iliongea? Kwa hivyo last time nilisema ya kwamba usidepend sana na miujiza. Usidepend na miujiza sana. Especially ukiona haitoki hapa. Kwa sababu ona bunda ni yarie, no tutiĩrirwo atĩrĩrĩ tubuatage bunda ĩyo. No nĩ yahũthĩki. Huyo mtoto anaweza ongeleshwa. Anaweza kuja hapa na asome maandiko, aseme pengine hata hajajua mzuri mahali iko, hajajua kilia mahali iko, lakini ongea jambo kumbe ni wewe unanenewa. Haleluya. Ndio anazungumza jambo na ni mania hitia no ni ajariria. Kwa sababu Mungu anaweza tumia yeyote hapa. As long as anamwamini. Bwana asifiwe. Anaweza tumia mtu kutuonya hata wakati watoto wanaimba hapa. Kuna kitu unaenda unasikia hii, kwa sababu kila mtu anahudumiwa na Mungu. Oka haha ũguo nĩ agũkwarĩria, lakini atakuongesha na venye ambao uko. Bwana asifiwe. Na atakuongesha na utaelewe. Sasa unakuta ya kwamba unaweza kaa jambo lizungumzwa ama jambo likuja lihubiriwa hapa, lakini baada ya muda unasema na hii kitu ni kama nilikuwa nimesikia. Kwa sababu Mungu anaweza tumia mtu yeyote. Na usiangalie mtu kulingana na mahali ametoka, ako namna gani, inaweza ikakupoteza. Tuende katika Yohana 16. Yohana 16. John 16 verse 23. John 16 verse 23. Maandiko inasema ya kwamba tena siku ile mtaniuliza neno lolote, amini amini nawaambieni, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamukuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Bado nazungumza kuhusu hilo jina, kuomba kwa jina langu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati unaomba muno muno kwambĩrĩria hau katika jina, hapo usitoke, hapo usitoke, katika jina. Utathiĩte hau hangĩ rĩ, katika jina litangulie kwa maombi yako. Maandiko inasema ombeni lolote na Bwana atawapa. Lakini umesikia kwamba hapo chini anasema ya kwamba hamukuomba na kwa jina langu, utakihota Si ati hajui mahitaji yako, anajua. Anajua kile unahitaji, lakini anasema wewe uombe. Haleluya. Ni kazi yako kuitisha kwa jina langu. Yaani hilo jambo halitakuwa na budi kufanyika. Kwa hiyo katika unasikia kwamba anasema hapo, anasema katika hiyo mstari wa 24, hata sasa hamukuomba neno kwa jina langu. Unajua kuna maombi mengine inakuwa ni kelele. Yaani unaomba design nyingine, yaani ona wewe mundu ukiurio mundu ucio niki arakoma nĩ wa meciria arago. Haleluya. Ũraga Ngai ndũnyendete nĩwariganĩrwo macio ti mahoya nĩkĩ ũreka hĩndĩ ĩyo? Nĩ kũnegena ũranegena, Ngai akauga mũndũ ũcio nĩambe aikare kando, ahe mũndũ ũngĩ ũrabatara makĩria. Jina la Yesu litangulie katika kila jambo ambalo unalifanya. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo. Na yaani ũgathiĩ ũthiĩte rĩu. Kwanza hapo utakuwa umefanya maandiko. Lakini kama ufanye maandiko, hawe na thĩna. Maana hilo jina lina nguvu. Linajulikana mbinguni, duniani, ona kwa shaitani nĩ marĩũĩ. Rĩu matithakagira. Na that's why, na niseme jambo lingine, wana wa Sikewa walipigwa kwa sababu hawakuwa wameokoka. Andũ acio matiarĩ ahonoku. Unajua kuna ile msimu unasikia watu wanasema ame kanitha thikũ ici nĩyo ĩrathiĩ. Ama ni mimi nasikiaga kitu kama hiyo. Haleluya. Na hiyo ni kuongea kama ule jamaa alikuwa anaitwa Nabali, mume wa Abigaili, mwenye aliongea ujinga. Bwana asifiwe. Hiyo roho bado inazunguka mpaka wa leo. So kuomba katika jina la Yesu kwa kila jambo ambalo unalifanya, utangulie Bwana. Haleluya. Tanguliza hilo jina. Yaani jina yule ambao unaomba kutoka kwake ena nginya thabi cia gĩkuũ. Haleluya. Aingĩrire nginya kwa ngoma. Alafu mchawi akusue. Ai. No. Hata mwenye anajaribu kufanya hivi. Huyu mwenye anajaribu kufanya hivi. Siku moja utaona amekuja tu hapa. Atasarenda. Kazi ya Mungu hauwezi pigana nayo. Na huwezi zuia kazi ya Mungu. Wetau kama nani? Yaani jina ambalo liko na nguvu mbinguni, hapa na mpaka kwa shetani unakuja kuchezea. Utakiwe. Haujielewi. Maana mtu angejua ni nini anacheza nayo. Mundu wa Ngai kaba tũranie maũndũ maitũ, no ti maũndũ ma haha. Tondũ maũndũ ma haha nĩ ũgwati. Mahali kumeandikwa jina lake, tondũ harĩa hatiandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ. Kana harĩa korwo nĩ rĩtwa rĩa mũndũ ingĩandĩkĩte rĩu tuge rĩu okorwo nĩ kanitha wa Mũrĩithi harĩa igũrũ. Haleluya. No nĩ kanitha wa Jesu. Ũguo maũndũ marĩa biashara yenye iko hapa ni ya Mungu. So wakati unafanya kinyume ama wakati unapigana na hii kazi, ni ati andũ ũraheria. No. Taki wĩra wakwa. Hapana, ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba tutakanyanga nyoka kama hii. Hey, haleluya. Nĩmatioke mareka ũguo marekire. Ngĩrũgamĩte haha thaa ici ũguo rĩu. Haleluya. Tũtangĩkĩhinga mũrango. Hiyo ndio maandiko inazungumza. Bwana asifiwe. Yaani unakaa na mchawi jirani pale na ndũngĩaga toro, ũgakoma. Haya. Hiyo sio biashara yako. Mwenye unaamini ako na nguvu. Ati rĩu mũndũ agũtica atĩ nĩagũthiĩ kwa mũganga. Haya, mwaka ũcio ikara gũkũ mũtitũ-inĩ. Yaani hata Biblia inasema mnaenda kuinamia vitu za aibu. Vitu tena hadabu. Yaani kama huyu mtu mwenye, na najua bado anasikia, yaani mtu anakuja kuweka uchafu hapa, ako kwa madhabahu.
Anakuja anaweka hapa. Anashindana nani? Acha ni mule mjinga. Lakini ni nini? Ni wokovu inamuita pole pole. Haleluya. Ukombozi inamkaribia. Akuja kabisa. Unaona hiyo nguvu anapata ya kuingia. Hiyo nguvu itamleta mpaka aikare hau ũguo. Maana Paulo na Bar-Yesu, Elima alijaribu kumchanganya Paulo. Paulo alimkemea, ndamwĩtigĩrire. Kwa hiyo amwĩtire mwana wa ngoma, mwana wa Ibilisi. Haujawacha kuzikotoa njia za Bwana ambazo zimenyooka. Kuanzia saa utakuwa kipofu. Agĩtuĩka gĩtumumu. Kwa hivyo shetani na mambo ya Ibilisi haisikutisha hata dakika moja. Yeah, inakutisha nini? Ona ndagĩka ĩmwe. Nĩ wanjũragĩte matangĩũka mũthenya. Matiũkage mũthenya magaikara harĩa ũguo. Mwana kana tũkwaga kũhunjia. Mũkũhunjia mũno, marĩ o hau. Haleluya. Na Sunday ile ĩngĩ magatuona nĩ tuoka. Kwani tangu anze kufanya hivi vitu tukujagi hapa? Si tunahubiri bado? Ũcio nĩ wĩra, ũcio nĩ ũrĩa ũrimũ mararuta hau. Nĩ ũraigua mũndũ akiuga atĩ mamenya marokire marathĩnja ngũkũ hau maikaraga niĩ no kũmĩhagĩra, no kũhagĩra maĩ. Ngũkũ ĩtakĩrĩ ũrogi, ngũkũ ĩkĩrĩ nyama. Haleluya. Ũiga gũthika ihĩndĩ rĩa kũrũme harĩa. Maingĩ nĩ ma ngui, marĩagwo nĩ ngui. Ihĩndĩ ti ndawa. Macio nĩ maheni ma ngoma. Bwana asifiwe. Lakini haya mambo yamefanyika kwa sababu watu wameonyeshwa venye shetani anafanya kazi kuliko venye Mungu anafanya kazi. Yaani wanaona mbia gwaku yahĩtũka ũguo na nĩ ndawa ũtekĩrĩte, ũkahuha ũkambia mahoya. Ĩno nĩ ya ndawa kana ũkaringa thitima nyamũ ĩgakũgaikia nja. Ũkamĩthika na kũu. No, lakini unakuta ya kwamba watu wamefundishwa mambo ya shetani, yani venye anafanya kazi kuliko venye Kristo anafanya kazi. That's why sasa mtu akiona kitu, yani hata venye mtu anaenda safari, watu wamefundishwa mambo mengine hata haombi ati kwa sababu anampenda Mungu. Haleluya. Anaona nigetha ndakagonye accident. Kwanja nginya harĩa andũ magũagĩra harĩa he drugstore. Kwambia kuga ũkambia kũririkana ngari ĩno nĩ yagĩrĩire haha. Ndanahoya harĩa atĩ tondũ nĩ kwenda Ngai. Ahoya nĩ kuoya. Haleluya. Omba kwa sababu unampenda Mungu. Mtukuze Bwana kwa sababu anastahili. Haleluya. Na hutakuwa na sababu ya wasiwasi katika maisha yako. Na niliwaambia mara mingi, kuna wakati nilisumbuliwa sana. Nikamaiga kuhoya nginya igahunjia. Ũgaitwo biũ. Nginya maĩ nginya ile wika. Bwana asifiwe. Lakini nikajua kwamba kuna siri ambayo sikuwa nimejua. Sikuwa nimejua. Kama ningejua mbele venye iko, nakwambia wokovu ni tamu. Bwana asifiwe. Pepo haina sababu ati mtu akutisha ati labda ni ndudhie. Na wacha niseme, ukitaka kufanyia Mungu kazi, usikuwe na sababu yote ya kujizuia. Usikuwe na sababu yoyote. Bwana asifiwe. Tutaangalia vile ambavyo Yesu akifanya venye pepo zilikuwa zinamtii. Ila muoneo kuu inaanza kupiga kelele mpaka inamjua mpaka na majina. Huyo Yesu ambao ninahubiri saa hii, huyo mapepo inamuonea huko, inaweza kusema tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Ni turatambua. Kwa hivyo hata mtu akiwa na pepo akiwa huku, ukiwa na nguvu za Mungu, wewe unataka kukuhiriwa. Haleluya. Aje sasa. Hawezi kukaribia, ona mtangirora noguo. Acha. Mapepo lazima itaanza kelele. Oh, sijui nini. Naambia kwamba mwingine alikuwa anaishi makaburini. Wakati namuona Yesu, naanza kupiga kelele. Usiambie mundu ucio hinya uria akuite.
Hiyo ndio imani ambayo ninaongelea. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa nikaomba Mungu sana kwa sababu ya mchungaji, alikuwa wa Full Gospel mahali, na nikakuta ya kwamba amefinyiliwa na shetani. Yaani anakaa hivi anafura tumbo. Anakaa tu anafura tumbo peke yake. Mimi akiniambia, akiniongelea, mimi nadhani ni story ananiambia. Kumwangalia yaigana ũguo. Aikarĩte hau. Na wakati tuliongea na yeye aliniambia kila mtu ako na kazi yake na sikukataa. Lakini nadhani hakuwa amesoma hili neno. Haleluya. Anaamini ya kwamba wewe ndio unastahili kuombea mtu, si yule ama ule. Na tumesoma vizuri ya kwamba aaminie atatoa pepo. Lakini unasikia kwamba mtu anakuambia kwamba usiwe kama nene njeru ici nĩigũkũhũra ile ku. Wewe hujaamini. Kwa sababu kulingana na neno inasema aaminie. Kwa hivyo kama inakupiga ni kumaanisha huamini. Ama ni Biblia yangu inasema hivyo. Mimi no kore niraria ũguo. Nikashangaa, nikaambia Mungu amhurumie sana, maana hakujua hilo neno. Shetani anakutesa, uliona kiugo kiu. Na kuna watu bado wanakaa Biblia hapo wakilala. Unaona anaiweka hapo. Ndakahũrwo rĩngĩ igukuhũra tu. Yugete wige haha ũguo, uamini. Haleluya. Uamini, nasema kwamba uamini. Uige Biblia haha ũguo. No. Wĩtĩkie. Yaani hili neno ambalo unalisoma hapo likae ndani yako. Lifanye kazi ndani yako. Ulipractice, ukisoma hilo neno unalipractice. Haleluya. Hakuna jambo litakutisha. Yaani hata ukienda pale eko haha nginya wĩigĩtie guoko mũhuko. Pepo na kuamuru kwa jina la Yesu utoke huyu mtu. Ũguo, wĩra ũcio ũgathira. Lakini sasa hapo ina depend na imani yako. Lakini kama hujaamini, wachana na hiyo sheria. Sababu ambayo ilifanya wana wa Skefa wakapigwa, hawakuwa naamini. Kwa sababu ukisikiliza statement yao wanasema ya kwamba nyinyi tumewaamuru kwa jina ambalo linahubiriwa na Paulo. Si jina ambalo linaliamini. Jina ambalo linaaminiwa na monete hĩndĩ ĩyo, Yesu kũringana na ũrĩa aroga, Paulo kũringana wĩra ũcio nĩ ũrarĩa. Kwa hivyo hata nia yao wakienda pale kwa na nia nyingine. Walikutana na nini? Walikutana na mambo ambayo hawakuwa naona. Lakini hawakuwa wameokoka. Tena nia yao haikuwa nzuri. Bwana asifiwe. That's why walitandikwa. Ya sijui kama muda wangu umeisha mstari. Acha nisome mstari kama tuende katika kitabu cha Marko, Marko 5. Marko 5 verse 6. 5 verse 6. Maandiko inasema ya kwamba, wacha ni tuanze mstari wa 4. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata kila minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga Kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi. Ila na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo nguvu ambayo umebeba. Haleluya. Hiyo ndiyo nguvu ambayo umebeba. Okay, sitasoma ingine, lakini hiyo ingine mtu the same same kama huyo ambao alifanyika iko katika Luka 8:26 27 kuendelea. Yaani nimesoma ni Mark 6:12. Lakini nazungumzia ni the same, hao watu kila mtu alikuwa makaburini, lakini mara huyu pepo ilikuwa inamkimbisha jangwani. Haleluya. Wina Mungu. Sitaendelea sana kwa sababu ya muda na wakati.